Jamani, mwezi unaokuja si wa kawaida, mwezi ambao milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inaachwa wazi, mashetani waovu wanafungwa. Faya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe mwenye kuitaka kheri njoo karibu, kwani kheri ndo wakati wake hasa. Na ewe mwenye kuitaka shari, punguza shari zako, vunja mambo yako ya haramu. Angalia sasa, kuna mambo yanakuja. Ramadhanun suqun, Ramadhani ni market, lakini imesimama ala hini fujaa, market ambayo haina muda mrefu, siku zake 29 au 30. Uqima thumma nfad, watu wamesimamisha soko hili kisha baadaye inavunjika. Kwa ajili hiyo basi, angalia vizuri soko hili, yarbahu fihi man yarbah wa yakhsaru fihi man yakhsar. Katika soko hilo hupata hasara mwenye kupata hasara na hupata faida mwenye kupata faida. Ihsani inatakiwa iandamane nasi kutoka katika mahala tulipo mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tutakuwa hai, ihsani tuwe nayo bega kwa bega katika funga yetu yote, ukianzia asubuhi mpaka jioni. Uhakikisha sio kufunga tu chakula au maji au mkeo nyumbani. Funga mdomo wako, utakuwa umeitekeleza ihsani. Funga macho yako, umeitekeleza ihsani. Funga masikio yako, umetekeleza ihsani. Ufunge mkono wako, umetekeleza ihsani. Kwani kuna baadhi ya watu hutoka maksudi kasema, bwana, nakwenda kuoshaosha macho kidogo. Unajua nini maana kuosha macho? Kwenda kusimama njiani katizama wanawake waliovaa uchi. Mtu wa haramu hafurahi kama leo hajasimama barabara ya Kariakoo, akawa anatizama anayepita, akirudi huku, kisha akimkonyeza mwenzake, umeona hicho kitu kingine hicho, hiki na kile cha jana vipi? Umeona mambo hayo? Wakati huu na ule wakati wetu vipi? Ramadhani ndani ya siku kama hizo na mambo kama hayo na amali kama hiyo, unaishusha hadhi saumu yako na hutoitekeleza kwa ubora wa kiwango.